Mtazamaji wa Mugambo TV leo jioni amekuwa akizungumzia taifa la Kenya, naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo kati ya mengi ambayo amepata kuyazungumza, swala moja ambalo watu wengi wameweza kulichukulia ni kuhusiana na uhusiano wa Rigathi Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta. Aliweza kuulizwa swali, je, uhusiano wake na Uhuru Muigai Kenyatta ni upi Rigathi Gachagua? Akasema Uhuru Muigai Kenyatta ni ndugu yangu mkubwa na anashikilia nafasi kubwa kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Me am a subordinate to Uhuru Muigai Kenyatta. Yaani mimi namfanyia nipo chini sana chini ya Uhuru Muigai Kenyatta ikija katika eneo la Mlima Kenya. Are we together? So Rigathi Gachagua has understood the hierarchy of kingmanship when it comes to the Mount Kenya region politics and when it comes to giving your elders respect, because that is one thing that Rigathi Gachagua, the egocentric Rigathi Gachagua that alikuwa akifanya kazi na William Ruto katika serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, hakuwa nayo kabisa. He lost the fact that although I have power, I don't have the people. Alikuwa amelose hiyo fact, but now he has gotten the fact. One thing that he has said is that Uhuru Muigai Kenyatta was my boss for 20 years. I was his PA. He groomed me to be who I am today. And apart from that, he has said also, he has taken a jab at President William Ruto for a campaign that Ruto together with his cronies have been championing and propelling against Uhuru Muigai Kenyatta. And he has revealed the reason why. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya swala hili. Rigathi Gachagua ameweza kumtaja na kumwanika ambaye ni mwakilishi wadi wa wadi ya Kileleshwa kaunti ya Nairobi, ambaye ni blogger Robert Alai, na amemtaja kama agent wa tume ya upelelezi ya NIS, National Intelligence Service. And he has called him out openly. I shall state that. He has said, "I saw NIS agents Robert Alai bringing in narratives and trying to sell in narratives, wakijaribu kumharibia jina aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. And he said, one thing that we are not going to allow, hatutokubali mtu yeyote ambaye ana azimio mbaya la kuweza kumchafulia jina aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na kiongozi haswa kamili wa eneo la Mlima Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kwa kampeni ambazo hazina msingi, kampeni ambazo nyinyi wenyewe hamzielewi. Why did Rigathi Gachagua say this? Ikumbukwe wiki moja ambayo imepita tulikuwa katika uchaguzi wa African Union. And in the African Union polls, when Raila Amolo Odinga lost, that's when, even before Raila Amolo Odinga lost, Robert Alai began a narrative. Alianzisha kasumba kwenye mitandao ya kijamii, na kasumba ile ilikuwa ikielekea kumharibia jina rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo Robert Alai alidai ya kwamba Uhuru alisafiri kutokea nchini Kenya kwenda Ethiopia for over 3 days before the elections, and he went to Ethiopia on a mission to campaign against Raila Amolo Odinga, a mission to rally other nations against Raila Amolo Odinga, akiwa anataka Raila Amolo Odinga ashindwe kuweza kujinyakulia kiti kama mwaniaji wa kiti cha urais katika taifa la Kenya. I mean, kiti cha chairman wa African Union. Samahani kwa hilo. Now after that kura zikapigwa mkondo wa kwanza, wa pili, Raila Odinga akiongoza, wa tatu kadi zikageuka, akapanda juu Yusuf Mahamud wa Djibouti. Mkondo wa nne, mkondo wa tano, mkondo wa sita akatangazwa mshindi Yusuf Mahamud, na hapo nao wote wakashikana na wakapasa kasumba moto.
Uhuru Muigai Kenyatta, utatuambia ulikuwa ukifanya nini nchini Ethiopia? Utatuambia ulikuwa umekwenda kule kufanya nini African Union? Mbona umekuwa ukipigana na Wajaluo kwa muda huu wote? Ni nini Raila Amolo Odinga alikufanya ndipo ifikie wewe kwenda kucampaign against him in the AU? Now, that narrative met a lot of opposition from the Mount Kenya region. Ambaye ni alikuwa waziri wa biashara hapa nchini Kenya, Moses Kuria, and the current economic advisor to the president, Moses Kuria, took a stand on that matter. Na ndipo aliweza kuambia Oscar Sudi, Peter Kaluma na NIS agent Robert Alai, kile ambacho hatutokubali ni muweze kumharibia jina, mchafulie jina Uhuru Muigai Kenyatta, ile hali Uhuru Muigai Kenyatta hatujamuona mahala popote pale akipiga kampeni za kuweza kumdiminish Raila Amolo Odinga. We all know Uhuru Muigai Kenyatta put his reputation at stake during the 2022 general election, where he decided to betray his own people and the hope that was sown in by his father, Jomo Kenyatta, by supporting Raila Amolo Odinga. He, after being called Gakonia, being called the betrayer of the people of the Mount Kenya region, Uhuru Kenyatta stood with Raila Amolo Odinga. So Gachagua tells, if there is a man that we won't allow you to take his virtues for granted, is Uhuru Muigai Kenyatta. And Gachagua assured them that though I am being called the kingmaker in the Mount Kenya region, I still have to answer to Uhuru Muigai Kenyatta. I am a subordinate to Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta still holds the tools of power in the Mount Kenya region as the king maker of the Mount Kenya region. So this conversation tells you that Rigathi Gachagua has played a very key important, he has portrayed a very key important message to the people of the Republic of Kenya. William Ruto, ulidhani utanitenganisha na Uhuru Muigai Kenyatta, na ukitenganisha Mlima Kenya ndipo utaweza kupata nafasi ya kuongoza. Tuko pamoja, lakini nafasi yako ya kututenganisha, wafuasi wako ambao umewatuma vibaraka wako wafanye kazi ya kututenganisha, ndio ambao wataleta uhusiano. Because if Moses Kuria can speak the same language with Rigathi Gachagua, what makes you think that by the year 2027 the mountain won't be together? Itakuwa imeshikana kuliko nini? Siwezi sema hiyo jina hapa saa hii. Wadau. Yeah, nikitazama hivyo naona mambo yanakwenda salama katika siasa za eneo la Mlima Kenya. I mean, that was a key message that Rigathi Gachagua has passed. And deducting what I have deducted from that message, I tell you, that will be the rebirth of a new union in the Mount Kenya region. Na ndio maana Rigathi Gachagua speaks of the unification of the whole country right now. Anasema bado tupo katika mazungumzo na Fred Matiang'i, tupo kwa mazungumzo na Kalonzo Musyoka, tupo kwa mazungumzo na Eugene Wamalwa, Martha Karua, tupo kwa mazungumzo, tunapanga hata Raila Amolo Odinga akitaka kuja kwetu tutamfanya rais wa taifa la Kenya asubuhi na mapema. So one thing that you must understand, this man has removed the ideology of being the president. Yeye amejiondoa kwa hiyo nini ideology ya kwamba lazima nikuwe kwa ballot paper. No, what I want is to be a kingmaker and to front a candidate that will win. And for me to do that, I have to bury the hatchet with everybody around the Mount Kenya region. And also I have to beg for forgiveness. Kama ni kupiga magoti nitampigia Uhuru Muigai Kenyatta. And that's what he is doing. He sends signals. If you misunderstand Gachagua's signals as weaknesses, then you might be wrong, because those weaknesses that you pinpoint, those are his greatest strength. Nyayo kwa sasa wadau, kumbuka kusubscribe hapa Ni ndani ya Mugambo TV. Usibanduke kama huja subscribe, hujaachia comment ya kwako. Yani kama unapenda siasa, I tell you, I say this is the place to be. Make sure una subscribe, una share, una like, una comment. Let's build a community. Wadau, see you in our next video. Na kama unataka ku reach out to us, namba yetu ni hiyo iliyopo hapo chini. Tuambie maoni yako ni yapi, ni kipi ambacho ungetaka tubadilishe, and we will see what we can do about it. For now, subscribe. Adios.